Niseme nisiseme? Ah, tatizo hili. Yaani sio la kunyamazia hili. Wewe MoBiMbA. MoBiMbA.
Eh!
Njoo baba, kumekucha. Yaani kumekucha.
Wewe nao unafika kwenye mji wa mtu makelele, mtu kapumzika, hujui mtu ana stress gani, hujui tumefungwa.
Njoo kumekucha.
Wewe angalia timu kila siku tunapigwa sisi. Mimi nimekaa na stress, mkeka umeshachanika, kila kitu hakieleweki. Wewe badala ya kuja kwa ustaarabu sema bana MoBiMbA eh. MoBiMbA, MoBiMbA kwako hapo.
Sasa kama ni stress kaka. Yaani kama ni stress naongeza marudufu. Yaani naongeza mara stress. Naongezea. Kaka, ili swala hakuna mtu yote ambaye anaweza kavumilia.
Sema basi.
Wewe unajifanya ni machino. Mtu ambaye tunakuheshimu katika kijiji hichi, lakini kumbe mke wako anakuchiti.
Unasema
Tulia. Subiri maelezo.
unakuwa sweet basi, twende kwenye usuri asi basi.
Nachokwambia ni kwamba nimeshuhudia kwa macho yangu. Sio kama nadanganya. Macho yangu haya mawili. Mke wako amefungiwa kwenye gari nyeupe. Yaani leo anakula VIP. Kaka, VIP.
Nani? Sikiliza, unapozungumza bana, jitahidi uzungumze kwa nidhamu. Unaposema mke wangu anichiti na umemuona
Nimemuona kwa macho yangu mke wako.
kabisa.
Ishi.
Wife kabisa.
Yaani wife, kwani wife wako mimi simjui? Mimi mke wako simjui wewe? Yaani kumbe ni boya hili.
Shika, shika.
Nini panga nini?
Shika bana, changamka bana.
Sasa wewe si ndio muhusika wewe?
Nishikie hivi.
Shi. Sasa yani swala lako ni kabisa mimi.
Shika, shika maandalizi hayo, tulia. Shika.
Yaani wewe kumbe ndio maana waga unaliwa mkeo. Sasa unanikabidhi mimi ndio muhusika mimi.
Shika, tulia basi. Vipi mbona kama unachechetuka? Watu tunaingia kazini, yani nakwambia nikifika sitaki maelezo. Wewe ni kunionyesha tu ni pale tunamalizana naye. Udadeki. Sasa umejichanganya. Kumbe mimi najitoa siri vizuri. Nafanya beba zegi. Nafanyaje? Tunajua naye.
Mimi ambacho sitaki.
Tulia.
Nisikilize. Nakupeleka ndio. Nakupeleka mpaka sehemu yenyewe. Lakini sitaki useme kama mimi ndo nimekuambia. Oya, tukifika pale, mimi mwenyewe niko nyuma yako mwanangu. Usipoteze muda.
Utakuwa yaani nikifika pale kwanza sitaki maelezo mengi mengi. Yaani hey.
Wewe najuaga waga ni muoga bwana. Wewe waga ni muoga. Kama ukishindwa nipe hiyo kazi. Nigee buku moja tu namaliza kazi.
Oya, nani mjomba anasikiliza.
Wewe mwanamke anakuchiti wewe. Unahudumia, unafanya kila kitu hapa.
Unapofahamu kwanza walipo.
Napafahamu. Wewe ndio sio huko. Unaenda wapi sasa?
Changamka,
Sasa unamwacha mtu ambaye anaijua njia.
twende sasa.
Sasa ngoja tukubaliane kwanza. Hutaua.
Oya, twende tuwai, twende tuchangamke basi.
Sikiliza. Sheria ya nchi haituruhusu kuua.
Twende basi ukanionyesha tu ni pale basi.
Ila hutamdhuru. Wewe kama tukifika pale chukua mkeo urudi.
Yeye amemzuru mke wangu hajamzuru. Tunajuaje kama P Diddy amepita kwenye fomu za P Diddy?
Kumzuru kamzuru. Yaani kamzuru. Kwa sababu nimekuta gari inaendeshwa namna hii.
Twende. Changamka basi binamu. Sio kama mambo kitu kitu.
Sasa ukimzuru mimi napata kesi, mimi napata shida. Wewe sio huko sasa. Huku. Tulia. Tulia. Gari. Hii hapa gari. Hii.
Ngoja kwanza.
Tulia.
Una uhakika?
Umu.
Mke wangu.
Mimi simjui mkeo, njoo. Njoo
Tulia sasa kwanza. Toa kwanza muongozo uliosadikika.
Nisikilize, mimi sijawahi kuferi na mimi waga siwaga taarifa za kipuzi.
Ni humo kweli?
Si ni umu. Hii gari huyo ni nimesoma hii hapa hii.
Yaani katika mazingira yanavyoonekana huku na muonekano wako ni vitu viwili tofauti. Najua ni mwanamke mrembo sana. Nimevutiwa sana yani kuona jinsi ulivyo na hata mazungumzo yako, ni mwanamke mpole, mwelewa, ni msikivu.
Kwani wewe umetoka wapi?
Mimi nimetokea mjini lakini nimekuja kuangalia miradi mingine ambayo inaweza kufanyika maeneo haya.
Ah, huku kwa miradi kweli bado bado.
Ya, kila kitu kinawezekana kwa sababu ni mipangilio. Mimi nadhani labda tuzungumzie sana kuhusu mimi na wewe tunafanyaje. Tunaweza tukaondoka pamoja baadaye.
Kwenda wapi?
Tukatoka tu maeneo haya tukatafuta sehemu ambayo inaweza ikatufaa vizuri, sehemu ya faragha ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza vizuri. Unajua sisi ni watu wazima, kwa hiyo sio kila kitu tunakiweka wazi katika mazungumzo.
Ni sawa, hamna shida.
Hivi mke wangu kweli chuma kama hii anakaa mke wangu. Tulia, yani nikifika pale sitotaka nini.
Yaani sikiliza, wewe kwanza umekosa jiwe tu. Sikia. Najua dereva hapa. Oh, wewe njoo njoo njoo. Upande huu hapa. Unaona upande huu? Hawatusikii kwa sababu wamefunga tinted. Huu upande ndio uko mkeo. Kule ndio uko yule jamaa yule.
Uwekezaji tu bado. Tumeshaanza kushuka.
Ongoa.
Wewe vipi?
Mbwai mbwai.
Vipi?
Mbwai mbwai.
Mbona kuna silaha tena?
Hamna Mheshimiwa Waziri.
Eh? Kuna shida gani? Eh?
Hamna shida yoyote Mheshimiwa Waziri. Shikamoo waziri wangu.
Hizo silaha za kazi gani?
Na silaha.
Eh.
Ni mambo ya nani ya usafi usafi leo si juma ngapi ya usafi leo? Habari. Huyo ni mke wangu huyu.
Huyu ni mke wako?
Mama Njerekera, saluti. Saluti.
Wewe.
Mama Njerekera umetisha.
Huyu ni mumeo? Lakini sisi tulikuwa tunazungumza jambo la kawaida tu, kwani kuna shida gani?
Yani nilikuwa nasema kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mke wangu.
Eh?
Wala mimi sina shida yote. Sina kabisa. Sitaki chochote.
Ase, hebu shuka.
Sema tu. Mheshimiwa Waziri hapana Mheshimiwa Waziri.
Mimi sitaki matatizo.
Acha tu endelee naye.
Sitaki matatizo. Kama ni mke wako huyu, anatakiwa shuke muondoke pamoja. Mazungumzo alishaisha, nilikuwa nauliza tu mipango ya hapa kijijini basi.
Yani huyu wewe nani tu. Sema tu kahera umpe kahera kazuri basi. Halafu Mheshimiwa Waziri, tuangalie na sisi tuangalizie ka ajira huko ndugu yangu. Nipe bana mikono.
Unajua nyinyi mnanishangaza.
Funga bana nini?
Sikiliza bwana. Huyu si umesema ni mke wako?
Ni mke wangu wewe.
Mama, hebu ungeshuka kwanza ukaendelea na mambo yenu namna.
Endelea naye tu, endelea naye tu. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Vipi? Ajira Wewe unaona huyu ndo alikuwa
Wewe.
anasema nifanye vurugu, anasema nifanye vurugu.
Wewe MoBiMbA sikiliza, nisikilize.
Lakini sikilizeni.
Huyu wewe
Wewe ndio
Kama
ni mjinga, wewe ni mjinga.
umeniambia, wewe alioniambia na sikiliza, wewe umeniuliza.
Wewe hauna akili wewe. Wewe mheshimiwa unagombanisha na waziri, unagombanisha na serikali.
sikilizeni basi.
Wewe nisikilize, usitaki kunichonganisha.
Wewe acha ujinga wewe.
Naomba tusikilizane.
Wewe ndio umesema nikulete hapa.
Huyu anaona wivu mke wangu uko naye ndo anaona
Sikilizeni, naomba tusikilizane.
Na wewe umesema nikulete.
wivu huyo.
Shida, sikiliza.
Anaona wivu mke wangu huyu. Anakwambia wenda zako wewe.
Shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni nini?
Mimi huyu ni mke wangu. Mimi nimekuja Mheshimiwa Waziri.
Basi chukua mke wako, kuna shida gani? Tulikuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida.
Hapo na mimi tutakuchenjia.
Mchenje nani? Nani mchenje? Wewe sikiliza. Hebu malizana.
Tatizo lako wivu. Ameona mke wangu kapata kitu chombo cha serikalini, alafu naona wivu.
Hili swali.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Mbona
Acha wivu.
Ulikuwa unasemaje? Si umesema unakuja
Acha basi wivu.
mnafahamiana?
kulianzisha hapa?
Acha basi mambo yako.
Hujasema unataka kulianzisha?
Basi
Mheshimiwa Waziri, unaona? Unaona Mheshimiwa Waziri?
Nini? Yeye ndo kasema, amesema anataka aje kufanyia fujo wewe kwa sababu yuko na mke wako.
Mimi jamani.
Wewe huyo huyo.
Mke wangu mimi nimekukataza usikae na waziri. Usikae naye waziri.
Wewe mwenyewe ndio umeniambia kwamba nikulete hapa.
Nimekwambia nini?
dada, hebu shuka.
Wewe sikiliza bana, wewe usitake kunipangia maisha.
Nani? Wewe si umesema unakuja kuanzisha vurugu hapa.
Usinipangie maisha yangu sio bana.
Umeniambia kuja
Ase, wewe njoo chukue mke wako.
Mke ni wa kwangu umesikia wewe?
Njoo chukue mke wako.
Acha mama nani kaa tu acha.
Ngoja, nendeni bwana.
Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi nikusifu kwa kuwa umeleta baraka kwa familia yetu.
Chukua mke wako muende.
Umeona? Unahusika.
tumeongea uchukue mkeo wewe, sikiliza wewe.
Unahusika. Umesikia wewe endelea naye tu. Mama Njerekera.
Hivi uko sawa kweli wewe?
Lakini nyinyi mko sawa
Big dog.
Wewe huyu ni mkeo, ni mkeo huyu
kweli?
Wewe sasa kidogo una kelele sana.
kaka. Kaka mke anauma, mimi nakwambia.
Sasa si uende.
Hata kama ni waziri, huyu ni mkeo.
Basi uende.
Jamani, sikilizeni basi, sikilizeni, sikilizeni.
Waziri naye ana mke wake. Wewe umesema unakuja kuanzisha timbwili, mimi nimejitoa, nimetoa taarifa kwako, unakuja unaambia masuala ya kipumbavu kama hayo.
Sikilizeni. Wewe bado.
Ngoja mke wa kwako wa kwangu. Jamani, mke wa kwako wa kwangu. Jamani, mke wa kwangu wa kwako.
Wewe si uje uchukue mke wako?
Acha.
Sasa shida malumbano kubwa ni nini?
Yaani mheshimiwa waziri.
Hoja ya msingi ni mke.
Waziri, hata wewe unakosea, mimi nakwambia ukweli. Kama wewe unakuogopa, mimi nakwambia huwezi kutembea na mke wa mtu. Huyu ni mwanaume kama wewe.
Sasa nimetembea naye wapi? Tumekutana hapa tunazungumza kuhusu mazingira.
Eti nyewe acha hata kama wa kwako wa kwako.
Kuna ushahidi gani ambao mimi huyu?
Kwenye gari wako wawili.
Wa
Kwani tumevua?
Mimi nakuta hapa gari inanesa nesa.
Tumevua? Simetukuta hapa tuko sawa?
Hamjavua ndio. Gari ilikuwa inanesa vipi?
Aro, hii serikali.
Kuna ushahidi upi ambao unao hivi?
Hata kama ni serikali amekosea.
Unaongea na serikali.
Huyu ni mke wa mtu.
Amekosea wapi? Mke wa nani?
Hebu jaribuni kuwa mnatumia akili
Wa mtu gani?
Kwa hiyo sio mke wako.
zaidi. Bana bana, basi basi basi.
Achana naye mheshimiwa waziri. Achana naye, achana naye. Sasa waziri, mimi hapo nilikuwa naomba na kaombi yani kuna serikali kama utapata kaajira hata kachupa cha kuparua parua maua hata pale nyumbani kwako.
Mimi nakuja na mke wangu na kuachia pale, mimi naendelea na kazi zangu, nikimaliza namchukua mke wangu nakwenda nyumbani. Unajua nyinyi mawaziri ni mheshimiwa, wewe kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani.
Amani wapi wewe, chukua mkeo twende.
Kuwa na amani.
Alafu wewe mwana wewe umeniambia unakuja kuanzisha timbwili hapa. Alafu
Sikiliza bwana.
Waziri, safi safi.
Huyu kama ni mke wako ondoka naye.
Wewe enda naye. Nenda naye tu mheshimiwa waziri. Yaani afu umpe kahera kazuri kidogo. Na mambo ya kaji na ajira.
wewe chukua mkeo. Sasa mbona unalia? Unalia ndio, chukua mke wako twende.
Mimi nalia mheshimiwa, una mimi nalia hapa mheshimiwa waziri, una mimi nalia. Mimi nilia mbele ya mheshimiwa waziri.
Hivi
Unalia ndio, chukua mke wako twende.
Nalia wapi? Mimi nalia wapi?
Alafu wewe sikiliza.
Nalia wapi? Nalia wapi?
shida yenu kubwa ni nini?
Kwa unataka mheshimiwa aende? Aende na mkeo.
Nani? Mheshimiwa, wewe hata ukiondoka sawa tu. Kwanza aro usimfanyie vurugu, usimwekee nzi mheshimiwa hapo. Unamwekea nzi mheshimiwa? Unamwekea nzi mheshimiwa? Eh? Unamwekea nzi mheshimiwa wewe?
Ah, mheshimiwa umeruhusiwa, nenda baba. Umeruhusiwa.
Mbona mnafanya vitu ambavyo
Huyu ni mjinga anaonea wivu mimi na mke wangu.
Mimi nisikie tunaheshimiana.
Aro, hapo usinifuatilie.
Tunaheshimiana nakwambia.
Aro, usinifuatilie.
Wewe umeniambia nikulete hapa, hapo unaniambia tunafika.
Ha, wewe useme mimi mjinga, useme mimi baba bye ba, nenda hata wiki.
Haya kaenda sasa. Bye. Mwezi.
Mheshimiwa waziri hata wiki.
Wiki ni mchache baba, mwezi au mwaka mzima. Ndio nimeipenda hiyo kaka. Kaenda, yani hawa wakae mwaka.
Ameenda. Ameenda kata mwaka.
Mwaka eti.
Huu ni onezi kabisa huu.
Unaona hivyo mpumbavu wewe?
Mimi naambia unisaidie tumshushe, wewe unasema nani?
Nani? Nisikilize, MoBiMbA, na kuheshimu. Tumetoka kule kabisa unasema tunaenda kulianzisha timbwili. Tunafika hapo unaanza kuleta habari zako za kipumbavu.
Unafikiri itakuwaje sasa?
Itakuwaje vipi?
Unamwona kabisa mtu mwenyewe yule waziri ukimwangalia ukiangalia sehemu ya kuzalia unamwona kabisa huyu ana tofauti.
Sasa yani kwa hiyo wewe uko tayari kwamba waziri aje au mtu mwenye cheo wa design yote aje achukue mkeo na wewe unamuona?
Aje wapi? Mimi ndo nilikuwa nataka nianzishe vurugu pale, wewe unaniambia ngoja kwanza.
Unaona hivyo mpumbavu. Sasa sikiliza, mwanamke ameshaenda na mimi naomba akae
Na kia Mungu akirudi kwangu yule yani asije kakanyaga nyumbani kwangu. Ya utanijua mimi ni nani? Utanijua mimi yani akanyaga pap, niambia nenda rudi ulipokuwa. Rudi ulipokuwa kwa waziri wako.
yani wewe umu hakuna. Na sitakuja kukupa taarifa yoyote tena. Baki na ujinga wako.
Kila mke anauma jamani. Lakini fresh waziri pale hata akiacha 200,000 300 unyama tunalipa kodi ya nyumba. Kwani nini bana, mke kitu gani? Tunachoangalia ni maokoto. Kwani anang'oa? Sana ana fahari.